Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anayekuletea kipindi siku ya leo kinachohusu kuvunja nguvu ya dhambi, kuharibu dhambi katika maisha yetu. Ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Lengo letu ni kutafakari katika majira haya ya mateso ya Yesu Kristo kwa ajili yetu. Yesu ametolewa kafara la dhambi kwa ajili yetu. Ni muhimu kutafakari na kumwomba Mungu sana kwa ajili yetu binafsi, lakini pia kwa ajili ya wote wanaotuhusu katika maisha yetu. Na kitabu ambacho nakitumia kama mlango wa kuingilia ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa hukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini tunajua kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Huyo ni Yesu. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake, yaani Yesu, wakaa ndani yake. Wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Mungu Baba, tuko mbele yako tena mimi na mwenzangu katika jina la damu ya Yesu. Baba, ninaomba toba, ninaomba utakaso, ninaomba usafi unaotoka kwako. Ninapolitaja jina lako Yesu, ninapoyakiri maneno yako haya, siwezi kuyakiri katika hali yangu niliyo nayo, lakini nahitaji msamaha, nahitaji usafi, ninahitaji unitakase Bwana. Naomba umtakase na mwenzangu pia. Tunapotafakari neno lako na tunapoomba, ninaomba utusaidie Bwana. Nasi tunakuja mbele yako kwa jina la Yesu. Tunakuja mbele zako kwa toba na msamaha. Ninaomba utusaidie katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, ajenda kubwa sana, kama nilivyoanza mwanzo, ajenda kubwa sana ambayo imetukwamisha ni dhambi. Na nilisema mwanzo, ni dhambi ni kumkana Mungu. Yesu alisema kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli, yani Roho Mtakatifu, atawashuhudia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Afa akasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamumkubali Yesu. Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu hamumkubali Yesu. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule ibilisi amekwisha kuhukumiwa. Unaona? Kwa hiyo anasema atakapokuja Roho Mtakatifu atawashuhudia kwa habari ya dhambi. Akasema dhambi kwa sababu hatumwamini Yesu. Ndio dhambi, kuto kumwamini Yesu. Na nimesema kuamini manake ni kufahamu na kutekeleza, ndio kuamini. Ufahamu na utekelezaji. Ufahamu na utekelezaji, ambayo inaitwa kumjua Mungu ama kumjua Yesu. Kumjua sio tu kama taarifa, sio taarifa tu. Ni taarifa inayoleta matokeo, ni taarifa inayoleta tabia, ni taarifa inayoleta uwajibikaji. Ndio kuamini. Watu wengi wanafikiri kuamini ni kufahamu. No. Kuamini ni kufahamu jumlisha kutekeleza. Ndio imani. Imani bila matendo imekufa. Imani ni ufahamu bila kutendea kazi huo ufahamu, umekufa, hauna faida.
Kwa hiyo ni ufahamu utakao ufanyia kazi. Kwa mfano, unafahamu somo la sayansi na sayansi inasema labda malaria inaletwa kwa sababu ya madimbwi ambayo yanazalisha mbu. Kwa hiyo ufahamu huo utakufanya wewe uende ukafukie madimbwi, ndio inaitwa imani. Imani ni ufahamu jumlisha utekelezaji. Ama unaposikia neno kujua, kujua maanake ni kufahamu ambako kunaleta tabia, ufahamu unaoleta tabia. Yani, kwa hiyo kwa mfano sukari, ninaiona sukari halafu nikiiona ninafikiria ni mbolea ya chumvi chumvi ama ya chenga chenga, kwa hiyo naiogopa. Lakini ukija kunionyesha siku nyingine kwamba hii ni sukari, unalamba naona ni tamu. Kwa hiyo nimefahamu kwamba ni sukari, na bado sasa nitakuwa nachota vijiko na kula, nachota vijiko na kula. Hiyo ndio imani, ndio kujua. Ndio maana ule mti unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Haijasema mti wa ufahamu wa mema na mabaya. Ufahamu na kufahamu na kujua ni maneno mawili tofauti. Ujuzi unakuambukiza mpaka tabia iliyomo ndani yake, ndio ujuzi. Ufahamu unaweza ukafahamu lakini usitekeleze wala usiishi. Kwa hiyo alipokula lile tunda Adam, likamletea matokeo mengine ya hovyo ambayo tunayo mpaka sasa. Ndio maana unaweza ukakuta mabinti wanajipiga picha wanacheza. Wakati mwingine vijana nao wanajipiga nao wanafanya vitu vya hovyo, yani wanaonyesha fashion na nini na nini, wanajionyesha matatuu. Hiyo yote ni matokeo ya dhambi. Afu dhambi imetuletea kiburi, imetuletea majivuno, imetuletea ubinafsi. Ngoja nikuonyeshe. Dhambi imetuletea tabia ambazo sio za Mungu. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 7. Anasema hivi: wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Unaelewa ni kwa nini watu wanajichora tattoo? Watu wengine wanajitengeneza kwa namna ambayo wanataka waonekane wa tofauti. Ni kwa sababu wanafikiri wamekataliwa. Wengi wanafanya mambo hayo kwa sababu wanataka wafanye kitu ambacho kinaonekana ni cha kipekee ili watu watambue kwamba wapo. Kwa hiyo ni tatizo la kisaikolojia. Na kwa hiyo anachora tattoo kwenye mwili, kwa hiyo ili zionekane inabidi atembee kifua wazi. Ili zionekane inabidi ashone nguo ambayo itaonyesha tattoo mgongoni labda. Ili ionekane inabidi avae nguo ambayo itaonyesha maziwa kidogo. Kwa hiyo kama kwenye ziwa hapa pamechorwa tattoo. Hayo yote ni matokeo ya dhambi. Unaona, watu wanaona hawapendwi, hawathaminiwi, hawakubaliwi. Kwa hiyo sasa hiyo wanalazimisha kukubaliwa. Kwa hiyo wako tayari hata kufanya vitu vya fedheha, lakini ili wakubalike katika jamii. Ndio dhambi ilivyo. Kwa hiyo na Adam na Hawa nao wakajifunika mavazi ya mtini, wakajifanyia nguo ili wasijulikane. Mstari wa 8 anasema, kisha wakaisikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Kwa hiyo tumekuwa na vitendo vya kifichoficho, yaani unakuta hatuwezi kuishi hadharani. Kwa hiyo tumekuwa na jificha ficha, tumekuwa na hofu, tumekuwa waoga. Hayo yote ni matokeo ya dhambi. Unaona, kwa hiyo dhambi imetuporomosha kwenye lile daraja ambalo Mungu alituumbia. Mungu yuko juu sana na sisi wenyewe pia tulikuwa juu sana, lakini tumeporomoka kwa sababu ya dhambi. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hivyo. Kwa dhambi ina na tumerithi hayo yote kutoka kwa baba yetu Adam. Na kwa hiyo ujio wa Yesu ni kutufanya sisi kuwa wana kwa njia ya imani. Na nimesema imani ni ufahamu jumlisha utekelezaji. Kwa hiyo Yesu anaanzia na pale tulipokosea, uasi. Baba yetu alikosea, na Mungu Baba alipokuja akamwambia, ni huyo mwanamke uliyenipa wewe. Mungu ulifanya makosa kunipa mwanamke. Kama wewe Mungu usingenipa mimi Adam mwanamke, nisingekula tunda. Kwa hiyo huyo mwanamke ulikotoka naye, wewe ndio mwenye makosa. Ndio Adam alichokisema. Na hata sasa tunamwona Mungu ni mkosaji kwa kila kitu. Mungu amekubali kwamba yeye ni mkosaji, ndio maana akamleta Yesu.
Akasema okay, mimi nilikosea, haya Yesu huyo anakuja ili kurekebisha mambo. Unaona? Sasa bado tunakataa. Sasa hapo alaumiwe nani? Mungu ama sisi? Maanake kuna mahali Mungu anasema mchana kutwa nimenyoosha mkono wangu, lakini hamkutaka kurudi. Na Yesu ni mkono wa Mungu wa kuturejesha kwake. Unaona? Kwa hiyo tumezaliwa katika tatizo na watu hawataki kujua hiyo kwamba tuna matatizo. Kuzaliwa kwetu sisi wengine tumezaliwa, baba ametoka kwenye kufanya ulevi, akaja kalala na mama, ndio mimi nikatokea. Kwa hiyo ni dhambi ya mababa hiyo. Baba ametoka kufanya ujambazi, anakuja kulala na mama, wewe ndio ukatokea. Kwa hiyo baba haja hata kutubu hajatubu, amekuja kumpa mimba mama na mimi sasa nimezaliwa kwenye dhambi. Kwa hiyo hakuna mahali pa kukwepa. Unaona, Yesu hakuzaliwa hivyo. Lakini pamoja na hayo, Mungu alimlazimisha mwenye haki Yesu aibebe dhambi yote ya kwangu na ya kwako, azipeleke jehanamu, azipeleke kwa shetani, na achukue funguo za mauti na kuzimu aje nazo. Kwa hiyo dhambi ya kwako na ya kwangu zimepelekwa kwenye moyo wa dunia, zimeangamiziwa huko, zimekusanywa pamoja na ibilisi mwenyewe. Kwa hiyo kinachonifanya niasi sasa ni nini? Kinachonifanya niasi sasa ni kile kile kilichowafanya wana wa Israeli waasi. Ngoja nikueleze. Walipokuwa Misri chini ya Farao, ungeweza kusingizia kwamba Farao ndio anayewasababisha wafanye dhambi. Mungu akawatoa kwa Farao, akawavusha bahari ya Shamu, wakavuka. Na wale watu wa Farao waliowafuata wote wakauawa ndani ya bahari. Wakavuka ng'ambo ya pili, wakaanza kutembea jangwani, wako na Musa. Wakati wanakwenda, kila wakati wakawa wanawaza, tunataka turudi Misri, tunataka turudi Misri, tunataka turudi Misri. Wakamtesa sana Musa. Walimtesa Musa wakati ibilisi anayeitwa Farao pamoja na dhambi zinazoitwa Wamisri hazikuwepo kabisa. Nini kilichokuwa kinawapeleka kule? Kilikuwa kinawapeleka kilichojaa kwenye moyo. Waliondoka Misri, lakini Misri ilibaki kwenye mioyo yao. Waliondoka kwa Farao, lakini malezi ya Farao yalibaki ndani ya mioyo yao. Yale mapepo ya Farao yalibaki ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo walibadilika tabia. Na kwa hiyo Yesu amekwisha kushughulikia dhambi. Dhambi ni kama Misri, imeshashughulikiwa na imeuawa wakati wa ubatizo bahari ya Shamu. Kwa hiyo ni nini kinachotufanya sisi sasa tuendelee kufanya dhambi? Tabia imebaki ndani. Girlfriend wangu wa zamani amebaki ndani. Ile seksi niliyozoea kufanya na yule mwanamke imebaki ndani ya moyo. Ule udokozi niliokuwa nimeuzoea kule Misri umebaki ndani ya akili zangu. Kwa hiyo hata nikipewa ajira nadokoa, naiba, nadanganya. Ndicho kilichobaki ndani. Na kwa hiyo tunachokishughulikia hapa ni dhambi kwenye moyo. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Kwa hiyo dhambi kwa Waisraeli ilitokana na maisha walioyaishi miaka 400 chini ya Farao. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 anasema hivi: Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Atautahiri moyo. Moyo wangu bado una Misri, moyo wangu bado una girlfriend wa zamani, moyo wangu bado una experience ya wizi, moyo wangu bado una tabia za zamani, tabia za baba yangu na mama yangu. Mungu atautahiri moyo, na katika kuutahiri moyo kuna maumivu, na katika kuutahiri moyo kuna damu itamwagika, na damu sio kitu kizuri. Kutahiri, tunatahiri kwa kutumia kisu. Kwa hiyo Mungu atatumia kisu kuchomoa kila kitu kilichomo ndani yangu, kuchomoa ubaya wote niona ndani yangu, ili nimpende Mungu, ili nimpende Mungu. Mungu anataka kuona moyo wangu ukiwa safi kwenye viganja vyake. Ndio maana yake. Kwa hiyo tunaposema kwamba Bwana Yesu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani, anakuja kuzivunja ndani ya moyo na yatakuwepo maumivu. Huenda Mungu anaweza kaniambia, Kristiani, ili nishughulikie dhambi yako, hama Arusha, ondoka kabisa Arusha. Wengine wataumia, wengine watateseka, lakini lazima nihame. Maana amesema kama kiungo chako kimoja kikikukosesha, kikate. Ni bora uingie mbinguni huna kiungo kimoja Kuliko ukawa na viungo vyote na ukaenda jehanamu. Kwa kama Arusha ndio natakiwa nitahiriwe, kama Arusha kwangu mimi ni govi, lazima Arusha ikatwe kwenye moyo wangu. Huenda Mungu ananiambia kwamba okay, nataka uende Lindi, nataka uende Mtwara ukaishi huko, basi itabidi niende Mtwara kwa kama Mtwara ndio tohara. Lakini Mungu anaweza kaniambia achana na marafiki zako. Kwa nini Mungu Baba? Mimi sitaki kukupa sababu, achana nao. Kwa hiyo kama marafiki zangu ni govi, wanatakiwa wakatwe. Mungu anaweza kaniambia achana na kitu unachokipenda fulani, anza maisha na mimi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atautahiri moyo wangu, atanitenganisha na vitu ninavyovipenda, nilivyovizoea, atanitenganisha na Misri yangu, atanitenganisha na yale matango. Waisraeli walimwambia Musa, kule Misri tulikuwa nakula matango. Kule Misri tulikuwa nakula kuku. Umetuleta huku jangwani kututesa. Kwa hiyo ninachotaka kueleza ni kwamba Mungu anauchekecha moyo wangu na moyo wako ili moyo uachane na vitu ambavyo tumevizoea. Angalia mstari wa Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nazo kuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke kwa msahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiyojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Kwa hiyo majaribu yanakuja, Mungu anauchekecha moyo wako kuangalia. Kwa hiyo kama kuna kitu kimebaki, hata Abrahamu alijaribiwa. Mungu alitaka kuangalia, je, kwenye moyo wa Abraham yuko Isaka? Akaambia nenda kamtoe sadaka. Abraham akaenda. Kwa hiyo Isaka angeweza kugeuka kuwa govi kwenye moyo wa Abraham, lakini Abraham akawa tayari kumtoa Isaka. Ndio maana neno la Mungu linasema Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako. Kwa hiyo dhambi imetuletea magovi mengi kwenye moyo. Mtu mwingine ana magovi 7. Mtu mwingine, yani inaposema govi manake ni kitu chochote kinachokwamisha mahusiano yako na Mungu. Kitu chochote, ni pesa inakwamisha, ni ajira inakwamisha, ni chochote kinakwamisha, shughulika nacho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwako, ninatamani sana mbele ya Mungu ya kwamba tushughulikie nguvu ya dhambi katika moyo, nguvu ya dhambi katika moyo, katika moyo wa nchi, katika moyo wa familia. Nguvu ya dhambi. Sasa dhambi nyingine zinasababishwa na watu wengine. Yaani wewe unaweza ukawa huna dhambi kabisa, lakini unaishi katika mazingira ambayo watu wengine wanakusababisha wewe unanajisika. Kwa hiyo dhambi sio lazima ianzie na wewe. Dhambi inaweza kaanzishwa na watu wengine. Kwa kitabu cha Hesabu ile sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hesabu 25 1 mpaka 2. Anasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu. Kwa hiyo mtu ameandaa chakula cha matambiko, wewe unaenda kula kile chakula bila kumuuliza Mungu kwamba Mungu nile nisile. Danieli aliuliza, alifundishwa na nani hatujui. Hakula vile vyakula vya Nebukadneza. Lakini sisi Wakristo wa sasa tunakula kwa sababu imeandikwa mtakula vitu vya kufisha lakini havitawadhuru. Na neno lingine linasema hivi, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo chochote unachoenda kula, hata kama andiko limesema hivi, kuna andiko lingine linasema vingine. Kwa hiyo wewe liulize lile andiko, liulize ile andiko, je, Baba umesema nini? Je, nile? Roho wa Mungu anakataa. Na anaweza kukuletea signal kabisa. Unaweza ukaona kama unapotaka kwenda kula unaona kama unakabwa na kitu shingoni, ama wakati mwingine unasikia kichefuchefu. Ukiona hizo ni dalili kwamba usile, lakini wewe unaenda tu. Ama moyo unauma, unasikia kama kichomi cha moyo. Hizo zote ni signal kwamba mwanangu, hiyo ni hatari. Unaona?
Kwa sababu watu wengine wanapika vyakula kwa kutumia maji ya maiti. Wengine wanapika vyakula wanakamulia damu zao, wanatoboa kwenye vidole vyao, wanakamulia damu zao kwenye nyama, kwenye ubwabwa, kwenye nini, ili kutambika. Sio kila chakula unachokiona unakula tu, unakula tu. Utafikiri kwenu hamjawahi kula. Kwa hiyo ndio hayo mambo ambayo nataka kusema. Kwa hiyo hawa watu, ngoja nikuonyeshe mahali pengine chakula kinapohusishwa na dhambi. Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari wa 12 mpaka 14 anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndio anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nao walishika sana jina langu, wala kulikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Ukienda mstari wa 18 mpaka 20, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Mstari wa 21, nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuhutubia uzinzi wake. 22, tazama nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake. Haleluya! Kwa hiyo hapa inaonyesha watu walikula chakula halafu wakazini. Kwa hiyo nimekuonyesha hivyo vya nani hayo mambo. Na sasa hivi kuna baadhi ya huduma wanawapa watu chakula cha Bwana, lakini kile chakula cha Bwana wamekiombea vibaya. Wako watumishi pale wanaowasaidia wale watumishi, wanawalisha chakula cha Bwana. Ngoja nikueleze, ukila chakula cha Bwana sahihi, ukila chakula cha Bwana kwa usahihi, haiwezekani ukaota ndoto mbaya. Haiwezekani ukaota unakula vyakula kwenye ndoto. Haiwezekani ukaota uko na watu waliokufa. Haiwezekani ukapata mabaya. Chakula cha Bwana kinatakiwa kilete nini? Nataka nimalize hapo kuombea kuhusu dhambi. Dhambi inaletwa na chakula pia. Yohana sura ya 6 mstari wa 51 mpaka 58. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Hilo jambo lingine tena. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Haiwezekani ukala chakula cha Bwana ukashindwa kumshuhudia Yesu. Utamshuhudia Yesu tu, utamkiri Yesu, hutakuwa muoga. 58. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Kwa hiyo kinazungumzia uzima, uhai, kukaa ndani ya Mungu, kumjua Mungu. Sasa haiwezekani. Kwa hiyo unapokula chakula cha Bwana, unakula chakula cha Bwana kanisani dakika hii, alafu unaanza kusikia hamu ya kufanya ngono, ujue hicho chakula cha Bwana kina walakini. Na wakati mwingine acha, sio lazima ule chakula cha Bwana. Unaona, na hii inatuma ujumbe kwenu wote wanaofanya huduma kwa kutumia uchawi na uganga. Na kwa mfano kule Afrika Kusini nilimwona mtu mmoja kwenye chakula cha Bwana anakamulia damu yake. Alisema kabisa, na alikamatwa kwenye divai ile, alikuwa anakamulia damu yake. Alafu na alikuwa mzee wa kanisa na anapeleka hicho chakula, na alikuwa ametumwa na wachawi kwamba hakikisha au members wote wa kanisa wanakuwa upande wa shetani.
Unaona? Kwa hiyo dhambi inaweza kaingia kwa kutumia chakula cha Bwana. Dhambi inaweza kaingia ndani ya mtu kwa kutumia vitumbua mnavyopenda kula kula ovyo. Dhambi inaweza kaingia ndani ya mtu kwa kupenda kula kwenye ile restaurant ambayo wanatumia uchawi. Na kwa hiyo watu utendaji wao unakuwa chini. Kwa hata ukiwaeleza mambo ya Mungu wanakuwa kama wanasema, unasemaje? Wamelewa wote, wamelewa. Wamelewa. Na kazi kubwa ya uzinzi ni kuleta ulevi. Kwa hiyo tunaenda kuomba maombi ya kuvunja nguvu ya dhambi sawasawa na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi ya Ibilisi kubwa ni nini? Dhambi, kumwasi Mungu. Mungu Baba, niko pamoja na wenzangu tena. Tunakushukuru, wewe ni mwema, wewe ni mwenye fadhili, wewe ni mwenye nguvu. Baba, ninakuja kwako tena dhidi ya dhambi na kuivunja kabisa dhambi kwa jina la Yesu. Sio mimi kwa uwezo wangu wala sio mwenzangu kwa uwezo wake, bali kwa lile jina la Yesu Kristo lenye nguvu tunaivunja nguvu ya dhambi ndani ya mioyo yetu, ndani ya moyo wangu, ndani ya chembechembe zangu za damu, ndani ya roho yangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya mwili wangu imo dhambi, dhambi ya baba na dhambi ya mama, ninaileta mbele zako. Lakini iko dhambi ya jamii yetu ya Watanzania, sisi Watanzania, iko dhambi inayotokana na Utanzania wetu, iko dhambi inayotokana na jinsia. Mimi kama mwanamume nina dhambi zinazonifuatilia mimi ambazo wanawake haziwafuatilii. Baba, nakuja kwako katika jina la kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba na utakaso kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya maisha ya mwenzangu. Ninaomba toba na utakaso kwa ajili ya mwenzi wangu pamoja na mwenzi wa mwenzangu ambaye tunaomba naye. Ninaomba toba kwa ajili ya maisha ya watoto wangu wote wa kike na wa kiume. Ninaomba toba kwa ajili ya watoto wa mwenzangu wa kike na wa kiume. Ninaomba toba kwa ajili ya maisha yetu yote, e Bwana. Mahali pote ambapo tumeogopa kuitaja dhambi mbele zako Mungu, ninataja dhambi zote mbele zako Bwana, kama ulivyosema katika Ufunuo wa Yohana ya kwamba huko nje wako wachawi na wezi na wazinzi na waasherati. Mungu Baba, nakuja mbele zako katika jina la kwa damu ya Yesu. Ninaomba ututakase na mambo yote mabaya katika jina la kwa damu ya Yesu. Umesema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa lile liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Baba, nakuja mbele zako katika jina la kwa damu ya Yesu. Naomba utusamehe kabisa mahali pote ambapo tumekuwa waoga kuitangaza kweli ya Yesu Kristo, mahali pote ambapo tumekuwa tusioamini, mahali pote ambapo tumekuwa tunachukiza, na mahali pote ambapo tumekuwa wauaji, na mahali pote ambapo tumekuwa wazinzi, na mahali pote ambapo tumekuwa wachawi, na mahali pote ambapo tumekuwa tunaabudu sanamu, na mahali pote ambapo tumekuwa waongo. Baba, ninaomba toba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba toba. Ninadhihirisha mbele zako ya kwamba tumeyafanya yote hayo. Sisi tuliomo ndani ya kanisa tumekuhuzunisha Roho Mtakatifu, tumekuaibisha Mungu Baba. Ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya maisha ya mwenzangu. Tumekuaibisha sana. Ninaomba utusafishe Bwana, ninaomba ututakase Bwana, ninaomba utuinue tena katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, nakushukuru kwa kuwa unatusikia tunapoomba na kwa kuwa unatukubali katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba yote haya Baba uyafunike kwa damu ya Yesu, utusaidie sisi pamoja na familia zetu na kizazi cha Watanzania katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Ubarikiwe na Bwana. Mpendwa mtu wa Mungu, ukitaka kuwasiliana na mimi ninaomba utumie 0692, hiyo ni Airtel, 0692 893294 893294 0692 893 294 na Vodacom 0768 211 785 0768 211 785. Naomba unitumie kama una sadaka yako, basi naomba unitumie, lakini pia uhitaji na maombi unaweza kutumia namba hizo zote mbili kwa utukufu wa jina la Yesu. Lakini pia naomba ukumbuke kusubscribe kwenye hizi YouTube. Naomba umjulishe na mwingine na mwingine na mwingine, ili kwamba watu wanao subscribe wakiwa wengi, basi makampuni hayo ya YouTube wana kawaida ya kulipa kiasi fulani cha pesa kwa yule ambaye YouTube yake iko mahali pa juu. Mungu Baba awabariki sana katika jina la Yesu, amen.